Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Maana kila updates kali itakapoingia wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuiona. Nadhani wengi wetu tulimisi sana kusikia kolabo baina ya Diamond Platnumz pamoja na msanii wake huyo hapa, kijana wake mwenyewe kabisa, Rayvanny the Vanny Boy, kinyago toka Mbeya ambaye sio toy ila Kichina. Bana, nadhani wengi wetu tulimisi sana kusikia sauti zao hapa zikiwa zimesimama ndani ya biti moja, alafu tuone makali yao tena kwa mara nyingine, maana mara ya mwisho alikutana katika goma la Tetema, wakiwa wawili tu, namaanisha hivyo yani. Walikutana kwenye goma la Tetema na goma likawa hit song, ngoma ikawa kali sana sana sana. Na umo bwana Rayvanny pamoja na Diamond waliweza kutisha kinoma noma, na kila mtu aliweza kuenjoy sana goma lile pale la Tetema, na mpaka kesho ukilipiga unaweza kusema kwamba ni kama goma ambalo limetengenezwa siku si nyingi, yani ni ngoma ambayo inaishi. Sasa baada ya kipindi kirefu sana kukaa kimya, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, leo Diamond Platnumz Simba huyo hapa kutoka mbuga za Tandale, kupitia Instagram page yake ameweza kuzua mjadala mkubwa sana. Maana unavyoambiwa kwa Instagram saizi watu wanajadili kuhusiana na ishu nzima ambayo Diamond ameweza kuifanya. Maana kupitia page yake ya Instagram aliweza kuposti kiklipu cha video kikiwa kinamuonesha yuko zake kwa Stukizi pale studio, alafu ana play goma fulani hivi ambalo ni amazing sana. Kwanza humo ndani unaambiwa mwaga maji tucheze kama kambale, Vanny Boy nipo na mtoto wa Tandale. Klipu nakuwekea hapo mbele mwenyewe uweze kutazama, alafu uniambie ni jinsi gani ambavyo moto wa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny utakavyowaka. Maana unavyoambiwa wanataka kuja kulitikisa jiji, wanataka kuja kutikisa miji ya watu, maana kitu ambacho wamekiandaa ni balaa zito, na wamepania sana kulitikisa jiji, na sio jiji tu bali kutikisa hata miji ya watu, maana tunajua kabisa Diamond ni mtu fulani hivi ambaye wa kimataifa tunasemaga hivyo yani, alafu ukimjumlisha na Rayvanny the Vanny Boy bana, ile goma linaonekana linakuwa kali kuliko hata lile goma la Tetema, na wakali hapa wawili wamepania wazi wazi kabisa kulitikisa jiji, kuliamsha dude, yani kuwafanya watu sasa waamke na lile vibe ambalo walilikosa kwa kipindi kirefu sana. Rayvanny the Vanny Boy pamoja na Diamond wamepania kinoma noma, mashabiki wote wa Wasafi sasa wakae attention, wakae kulisubiri goma ilo hapo. Hebu mwenyewe sikiliza, alafu niambie kwamba kipande kilichopita Rayvanny the Vanny Boy umekionaje, alafu kisia kwamba sasa Diamond mwenyewe atakuwa amepita pita vipi kwenye hilo goma, maana kama tunavyomjua Simba bwana ni mzee fulani hivyo kuua sana kwenye migoma hii hapa ambayo waga anapewa collab, yani ni mtu fulani hivi ule wa kuua kinoma noma bwana. Hivyo nakisia kwamba Simba katika ile goma atakuwa amepitaje pitaje. Hebu tazama kwanza iko kiklipu cha video, alafu ujidondoshe comment yako hapo chini kuhusiana na ulichokisikia humo ndani. Kisha usiache kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, turn notification, utakuwa umetisha kinoma, maana kila updates kali zinaanzia hapa hapa.